Inua juu.
Ilikuwa hafla ya kumkaribisha mbunge Moses Kuria Jumamosi katika uwanja wa Thika, kaunti ya Kiambu, baada ya kupata majeraha ya moto kwenye miguu yake yaliyomlaza hospitalini Dubai kwa miezi 5.
Kuna msimamo.
Katika matamshi tuliyoyabana kwa sababu za kiusalama, Livondo anasikika akieleza jinsi mtu fulani wa karibu na Rais Uhuru Kenyatta alipanga kumwangamiza katika matukio mawili tofauti akiwa angani.
Mheshimiwa Kuria, when you are away, when you are away, kuna maneno ambayo ilifanyika huku nitoboe. Kuna maneno ambayo imefanyika mpaka mwenyewe Livondo nashindwa ni nini? Sandro inaenda wapi?
Livondo aliendelea kuwaonya watu wa Mlima Kenya wawe waangalifu kuhusu ni nani wanamwekea imani yao.
Livondo tosha sasa.
Mmesikia?
Livondo tosha.
Mmesikia?
Tosha.
Msikia hivyo?
Siku ya Jumapili, Moses Kuria alituma ujumbe mtandaoni akimkana Livondo na kulaani vikali kauli alizozitoa. Kwa mujibu wa mchambuzi wa masuala ya usalama George Musamali, kauli hizi zinaashiria hatari katika usalama wa taifa.
Inafaa Bwana Livondo ajitokeze moja kwa moja, atiwe nguvuni na aweze kuthibitisha madai ambaye aliyatoa katika mkutano wa kisiasa ambaye alishuhudia. Katika msimamo wangu ni kwamba hili ni jambo ambalo linatishia usalama wa taifa.
Ni wiki jana tu mbunge wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege alijipata taabani kwa kutoa matamshi ya kuashiria kuwa anafahamu kulikuwa na wizi wa kura mwaka 2017.